Portez armes. Monsieur le Premier Président de la Cour militaire du Nord Kivu, mon colonel, la police d'audience est rangée pour vous rendre les honneurs et vous présenter les prévenus qui comparaissent à l'audience flagrance de ce jour. Commandant police d'audience, Adina Melenge Maïndombe Gina. À vos ordres, mon colonel. Un, oh, bien. Deux.
Niko hapa kwa sababu ndugu yangu alikufa tangia le 30 août mpaka le 3 njo tukajua kama amekufa.
Alikufa na nini?
Alipigiwa masasi wakati aliondoka nyumbani, anatoka munyumba, alipata masasi njiani.
Sasa kwa nini umekuja hapa kwenye mahakama?
Nimekuja hapa kwa sababu nikuje réclamer corps yake na tuangalie kama gouvernement jinsi inapashwa saidia familia yenye anaacha, sababu ni baba wa watoto sita, anaacha watoto sita, fille mmoya na wagarçons watano na mke wake pia.
Sasa unahitaji nini?
Tunahitaji gouvernement ikamate en charge ya bale watoto na waweze kamata responsabilité ya kuzika ule marehemu mwalikufa.
Sasa huyu ndugu yako aliuliwa na nani? Aliuawa wakati ya vita, alikuwa akiwa kanisani? Tuambie, alikufa
Alikuwa anatoka nyumbani kwa sababu yeye ni jirani wa ile kanisa, anatoka mwake anapata masasi yenye ilikuwa inapita pita juu walikuwa wanapiga masasi ovyo ovyo,
ndio naye kampata.
naye kamupata,
Je, umepata mwili wake ama?
ila kumufikisha hospitalini akamaliza siku 3 njo akakufa sasa.
Prévenu Bawili Kaboli Tim. Prévenu Kabamba Kabula Idriss. Prévenu Mwati Musembwa. Prévenu Mbaya Mbaya Fabrice. Prévenu Amita Bangala Daniel. Monsieur le greffier, donnez la liste des parties civiles. Acté qu'à l'appel de la cause, les prévenus comparaissent en personne. Partie civile, est-ce que vous avez versé vos listes au greffe? Partie.
Tuko hapa kwa sababu tunasindikiza hizo jamaa ambazo zilipatwa na msiba ambao ulipitikana hapa mjini Goma kwa tarehe 30 mwezi wa 8 wa mwaka huu, ambao walipoteza watu, wengine walipoteza vitu na wengine ndugu zao waliathiriwa vikali.
Na mnataka nini sasa kifanyiwe kwa ajili ya hizi familia?
Tunataka au yale ambayo majamaa zinataka ni kwamba uhaki utendeke, justice ifanyike kwa ajili yao, kwa sababu wamepatwa shida hizo, wamepoteza watu, wamepoteza vitu na hawezi wakajifanyia sheria wenyewe. Ni sherti wakuje mbele ya mahakama, mbele ya wanasheria, mbele ya koti, ili koti ifanye sheria kwa ajili yao.
Na mnadhani kwamba mnaweza kufanikiwa?
Tuna imani ya kwamba itaendeka hivyo kwa sababu mambo ambayo imefanyika na hao maaskari jeshi ni mambo ambayo inahukumiwa na sheria na sio kwetu sisi maloya kukata kuamua, lakini ni kwa koti na majaji ambao wataamua, na tunaamini ya kwamba wataamua kufuatana na sheria za nchi.
Sasa wewe kama mwanasheria hausikii hoga kwamba pengine ukikabiliana na hao wanajeshi unaweza kupata vitisho?
Hii ndio kazi ambayo tulisomea, na katika kila kazi muna magumu fulani fulani, na hata mwendesha gari anapata shida ndani ya kazi lake. Kila mtu anaweza kukutana na kazi, lakini kwa sababu tulisomea hii mambo kwa ajili ya kutetea watu, hatuwezi tukakuwa na woga, kwa sababu tukakuwa na woga maana yake hautafanya hiyo kazi.
Ok. Le parti civil, très bien. Bisimwa Ephraim.
Comparaissent par devant votre auguste cour à la date de ce jour et que nous craignons qu'il y a déjà des violations flagrantes.
Nimefika hapa sababu tangu mauaji yalitukia tarehe 30 ya mwezi wa 8 wa mwaka huu, raia wote wa Kongo na wa mji wa Goma kipekee wanalalamika eti haki ifanyike. Sasa tulishukuru kusikia kwamba makamanda ambao waliongoza majeshi siku hii wameanza kusambishwa. Ilibidi mimi kama mchaguliwa wa Goma nikuje kuangalia mambo yanaendeka namna gani, zaidi nijihakikishia kwamba wale wote ambao wamejeruhiwa, jamaa ambazo zimefiwa na watu, jamaa ambazo watu wamevunjika, watu wamepotea, nijihakikishia kwamba wanajitahidi ili wajiandikishe kuwa wale ambao nao watasamba katika mambo haya, sababu kama hawakuji kujiandikisha itakuwa tatizo baadaye. Ni hii naacha mimi nakuja nami hata nifuatilie.
Kitu gani mnahitaji nyinyi kama watetezi wa haki za wananchi?
Tunahitaji wale ambao walitenda mambo mabaya haya wahukumiwe, makamanda yao wahukumiwe, na pia tujue nani alipana oda kwa ngazi ya juu, sababu makamanda wakutenda wao binafsi. Pia tunataka wale wote ambao wamejeruhiwa, jamaa zimefiwa na watu wengi, watu wameumia na masasi hawatatumika tena kazi, watu wamepotea, serikali yetu ifike hatua ya kuwapatia, kuwarudisha ndani ya haki yao wakati.